Sio kakake.
Sikiliza nikwambie kitu moja. Huu Mariam kavu ujue. Kavu ujue.
Sasa baba unavyoongea hivyo unaharibu sakafu vipi?
Anazingua. Mimi katika maisha yangu mimi.
Eh.
Mimi sipendi mwanamke kavu bwana. Anazingua.
Mariamu, usikize kitu kimoja. Hebu mwambie kitu kimoja kama unampenda wewe.
Utampata wapi baby face kama mimi?
Hawezi kumpata katika maisha.
Utampata wapi handsome boy kama mimi wewe hapo?
Hawezi kukupata baba, anakupata wapi? Ese vipi se? Udugu ese ni aje mamangu?
Safi.
Freshi.
Fresh.
Kwema lakini.
Kwema.
Ase tumetoka huko tulikuwa nakukimbiza, unatembea nyuma nyuma tunakuangalia wewe. Acha tu. Sasa unajua iko vipi se mamangu?
Mm.
Hapa kuna ujumbe kwanza mmoja nataka nikufikishie.
Mm.
Kuna jamaangu mmoja hivi mwaiti white ana mwili mwili bonge bonge hivi anaitwa Sharu. Sio chali unampata ule.
Oh, yule.
Ule chali.
Yule nampata.
Ule chali ni hawa hapa, ni ule chali amekuja kudondoka hawa hapa. Ule chali unajua ameelekeza kitu kimoja. Au sio bwana? Ule chali anakupenda. Unajua ule anakupenda, anakuelewa, yani amekubelivu.
Ananipenda mimi. Mhm.
Kwa hiyo juzi kati nilikuwa naongea naye, akaniambia kabisa, bwana yule si mshikaji wako yule manzi. Kwa hiyo nitanifikishia ujumbe wangu kwa mimi namuelewa. Ndio hivyo hapa niko na chali yangu tumetoka huko kati tunakuangalia mtoto akasema kule chali. Aisha amechagua. Anakuelewa, anakupenda. Sasa sijui niende kamwambieje?
Ah, uende ukamwambie kwamba labda nitakupa appointment ya kukutana naye. Kwa hiyo utaenda kumfikishia.
Ah, sawa.
Sina muda.
Hauna muda wa kukutana naye, hauna muda wa kuwa naye manzi. Mbona unanikatisha tamaa?
Ah, no, yani sina muda, yani nipo busy.
Ya, uko na mambo mengi, yani unajua michakato mingine sio mbaya aise. Basi sawa, mimi nitalifikisha hilo. Au unasemaje? Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unaelekea hivi?
Mimi niko naenda hivi.
Sasa tunataka tupitie hapo kwa mwanetu hapo hivi. Umeona? Kwa hiyo sisi tutakusoma basi.
Haya, haina shida.
Kwa hiyo sasa hiyo appointment kwanza kabla sijaondoka hapa nataka nijue appointment itakuwa ni lini.
Na ije saa kesho mida saa 4 hivi asubuhi.
Ah, ile asubuhi asubuhi utakuwa hapo nyumbani.
Ana mimi nipo.
Basi fresh yani kesho yani unyama kabisa mamangu, si tutakuja na mshikaji baridi yani fresh.
Sasa haina shida.
Haya bwana udugu.
Haya, bye.
Haya. Haya, haya jamani.
Haya.
Acha uboya wewe. Pisi ya wapi mwanangu?
Ile pesi mwanangu zinakaa mitaa kati pale si.
Mitaa ya pakati pale.
Ile pesi inakaa pale kati baba, ile pesi umeelewa nini?
Ah, mwanangu pisi kali kishenzi mwanangu.
Sasa pesi kali vipi wakati baba ile pesi jamaa anaitaka Sharukani baba?
Acha uboya mwanangu, wewe utamtunzaje mwanamume mwenzao wewe mwenzako wewe mwanangu wewe.
Hata kwa nini nimemtongoza yule ni mwanaume mwanamke? Mimi namtongozea namfikishia ujumbe tu, si unajua si wajumbe.
Mbisi nimeelewa mwanangu hii hapa hii.
Hasa hiyo juu yako baba, mimi nimefika kama mjumbe tu.
Ah, ila fresh mwanangu, haina mbaya.
Basi ondoke zetu bwana, utajua kama umeelewa utaelewa mwenyewe. Mimi nimefikisha ujumbe tu. Mimi na hela gani ya kumpa ule manzi?
Baridi mwanangu, kausha kabisa.
Mimi na ndege tu amekaa hapa miaka yote anatamia mayai mawili kila siku, hatagi huyu ndege wangu.
Poa mwanangu, usongee sana penzi yetu nakuelewa mwanangu.
Kila siku na mayai yake miaka yote.
We.
Mambo.
Oh.
Nimefurahi kukuona Mariamu. Umependeza. Yaani hata ukivaa kanga wewe unapendeza tu muda wote. Sasa Mariamu, nadhani taarifa zangu umepata kwa rafiki zangu. Wamekupa taarifa hawajakupa taarifa?
Wamenipa taarifa.
Wamekupa eh? Hapo ndo ninapopapenda mimi sasa. Mimi Mariamu, kama nilivyosema, kama alivyosema rafiki zangu, I love you. I love you. You. Wewe hapo unatakiwa kun love me back. Unajua maana kun love me back wewe? Unajua hujui?
Najua.
Aha. Unatakiwa un love me back mimi hapa. Mimi nakupenda, nataka nikuoe, nataka tuzae hadi watoto mimi na wewe tuishi milele. Ufe wewe au nife mimi. Ufe wewe au nife mimi.
Wewe kaka mzima kweli wewe. Sasa mbona unanipiga piga na vidole? Eh? Yaani wewe unataka kwa mpenzi wangu. Haya, hapo tu sijakukubalia. Unaona kunidunga dunga na mavidole. Je, nikija kukukubalia itakuwaje? Wewe kaka mwachana na mimi bwana, usinizingue.
Mariamu, nimekupiga vidole saa ngapi? Ah. Mariamu bwana huyu. Ah. Mariamu. Mariamu, toka mwenyewe ndani.
Shida.
Ni hawa hapa.
Mambo.
Poa.
Sasa ni vipi sister?
Oh, oya. Huu umemwambia nini? Mbona nielewi? Mbona nielewi?
Umesikia maza? Iko kitu kimoja sasa. Unakumbuka juzi kati nilikuteli nini kuhusu bro?
Kuhusu mimi?
Nakumbuka.
Unakumbuka? Nilikuelekeza huyu chali ametokea kukukubali, yaani kiufupi ametokea kukubelieve anakupenda.
Nakupenda.
Eh, anakupenda. Kwa sababu leo tumekuja hapo tunataka ni hawa hapa. Sio tunataka ni hawa tu, majibu yetu hapa ni hawa hapa, sisi tujikatae zetu.
Sasa wewe kumbe unakosea sasa. Wewe unatakiwa na Mariamu umwelekeze hivi kwamba mimi hapa ndo nampenda, so majibu chukua wewe, majibu chukua wewe vipi?
Yaani sijamaanisha hivyo baba. Yaani sisi tumekuja hapa tunataka tuchukue majibu mimi na wewe hapo kwa sababu unapenda wewe, ukichukua majibu tunaondoka nayo wewe.
Majibu yangu.
Eh. Ni hawa hapa.
Hapo sawa.
Kosa ndo tumekuja hapa tunataka ni hawa hapa. Utuambie kama unamuelewa mwamba au ndo vipi.
Wewe niambie kama unanielewa, nijue, unielewi nijue.
Sasa shemeji, sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiliza maza.
Mimi sawa, lakini sasa huyu bwana mimi kila nikikaa nikiongea naye hatuelewani. Sababu ananipiga piga mafinga, anitetea vidole, yani nashindwa hata kumuelewa yani. Unanielewa? Hivi shemeji, kwa mfano umefanya Unajisikiaje?
Ya vidole saa ngapi?
Sikiliza shemeji, nikuelekeze kitu kimoja. Huyu chali hujamjua kitu vizuri ndani. Yaani background ya maisha yake. Unampata huyu bondia wa Tanzania anaitwa Mandonga. Mandonga huyo kaka yake. Kwa hiyo usishangae anapokupiga anapokutia vidole hivi jambo lake. Ameshazoea sana kuwatia watu vidole hata akiongea nao. Na jinsi anavyoongea alipigwa ngumi hapa kwenye pambano lake huko Marekani.
No. Kwa anaiga, anamwiga kakake Mandonga.
Kakaangu? So, kwani kakako wewe?
Sio kaka yake.
Sikiliza nikwambie kitu moja.
Huu Mariam kavu ujue. Kavu ujue.
Sasa baba unavyoongea hivyo unaharibu sakafu vipi?
Anazingua. Mimi katika maisha yangu mimi. Mimi sipendi mwanamke kavu bwana. Anazingua.
Mariamu, usikize kitu kimoja. Hebu mwambie kitu kimoja kama unampenda wewe.
Utampata wapi baby face kama mimi?
Hawezi kumpata katika maisha.
Utampata wapi handsome boy kama mimi wewe hapo?
Hawezi kukupata baba, anakupata wapi? Rangi kama hizi hamna, sisi tuko rangi za chai huku Bongo.
Mchane, mchane.
Yaani sisi wenyewe tuko na rangi za chai ya rangi tu watu weusi.
Mchane boya wewe hapo.
Huwezi kumpata mtu kama huyu. Hebu tuelekeze kitu kimoja kama umemuelewa jamaa yangu.
Unaita uboya hapa?
Sasa shemeji, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa sijamuelewa wala nilikuwa niko kwa sababu sijawahi, yani sijamzoea. Ila kwa kuwa kama ndo yuko hivyo, yani ndo jinsi mazoea yake jinsi alivyo, basi mimi nimeamua kukubali.
Sasa shemeji, katika kitu ambacho umenishukurisha, umeniheshimisha kabisa mamangu, yani katika maisha sikuona. Yaani leo umeua.
Unaona sasa?
Baba umeua.
Wewe alikuwa anapoteza muda tu hapa huyu.
Alikuwa anapoteza muda.
Mimi nakupenda.
Huo true love.
Hiyo ndo point ya kuzungumza. Hapo nipe tano.
Kwa sababu baba, mimi niondoke zangu hivi bwana, kuna mambo yangu bwana, mimi nikuache na mamu.
Wewe niache nani malizane naye?
Baridi baba. Mbona shemeji?
Ah, shemeji.
Njoo Mariamu wangu. Mariamu, I love you.
I love you too, baby.
Kama nilivyokuambia Mariam. Nadhani umenielewa.
Nimekuelewa nini?
Mariam, na turudie tu swali hilo moja. Eh? Unajua mimi napenda sana wanawake wafupi kama wewe, wembamba. Hizi mimi ndio type zangu. Ndio maana mara kwanza nilipokuona tu moyo wangu katuka. Sema, yani binti mimi nikiwa naye, yani nitaenjoy kwenye maisha. Nitajihisi ni mtu mwenye bahati.
Kwa hiyo wewe kila mwanamke mfupi na mwembamba ukimuona wewe roho yako inakwenda.
Yaani wewe ndio mwanamke ambaye uliweza kuuteka moyo wangu. Yaani nilipokuona tu siku ile pale na shuga, yaani nilishindwa kufanya chochote. Lakini kiukweli kabisa uliweza kuuteka moyo wangu. Uliugusa moyo wangu wa nyama ukaugusa mbaya.
Lakini tambua kwamba mimi nina mtu wangu.
Mariamu, Kila mtu ana mtu wake sasa hivi ndugu yangu. Eh?
Siwezi nikachanganya wanaume wawili kwa sababu sitaweza kuwahudumia wote kwa wakati mmoja.
Hilo mbona ni jambo dogo sana. Hilo ni jambo dogo sana. Unajua sasa hivi hakuna kitu cha peke yako. Unajua eh? Cha peke yako ni kaburi tu. Kwa kama wewe una mtu lazima uwe na mtu mwingine wa pembeni. Lazima upime mapenzi kati ya mtu wako uliokuwa naye na huyu mpya. Yupi mwenye mapenzi ya dhati? Yupi mwenye mapenzi ya kweli? Unajua huenda mimi nikawa ile mtu ambaye kidogo na mambo mengi mengi tofauti na mtu wako, alafu ikawa ile. Unajua tena sasa hivi sisi vijana sisi tuna mambo mengi.
Mimi mnajijua kama mambo mengi.
Sisi vijana kwenye mapenzi sisi ni watundu. Sisi ni watundu kwenye mapenzi. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama mimi unaweza kusema ukaka kwa nini muda wote mimi nilichelewa kuwa naye? Unajua hii ni bahati ya pekee imekuja kwako Mariam.
Lakini mimi nimempenda tu yule hivyo hivyo, hata kama ana kigugumizi hajui kuongea vizuri hivyo ndio nilimpenda. Kwa hiyo sihitaji mwanaume mwingine, yani sihitaji kuongeza tena, maana nitaharibu mapenzi yangu.
Kwa hiyo umempenda sana Sharu.
Nimempenda.
Sasa yule kitambi chote kile mbonge anakupa nini yule?
Ananipa hicho ninachokitaka.
Unajua, ngoja nikwambie kitu Mariam. Yule sisi wanaume kama sisi wembamba wembamba warefu tuna mambo mengi. Alafu sisi wanaume ambaye tunaupendwa siku hizi. Achana na wale mabonge mabonge wale, dakika mbili tu ashachoka. Mimi kama nilivyokuambia, mimi nakupenda nakuhitaji. Yaani ikiwezekana ukinikubalia, wallahi na hapa mimi nakuoa. Mimi nakuoa kabisa, tunafunga ndoa kwa mke na mume.
Yaani hapo inanibidi kwanza nifikirie. Maana siwezi kutoa jibu la kukurupuka. Sio, unielewa? Kwa inabidi kwanza nikae chini nifikirie, nitafakari, je, inawezekana nitakupa jibu. Kama haitawezekana basi. Kwa mimi sasa mimi inabidi nikae nijifikirie, nijue nafanyaje, je, kama nitakubali kuwa na wewe au la, nitaendelea kuwa na yule mtu wangu wa mwanzo. Kwa nadhani umeshanielewa tayari.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa hilo. Ila basi usichukue muda mrefu sana. Unajua mimi naumia, mimi binadamu pia, eh? Nina moyo Mariam, nionee huruma na mimi basi.
Okay, sawa, haina shida. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaenda hivyo? Sasa tunaweza tukaongozana, mimi mwenyewe nilikuwa naenda huko huko.
Okay, sawa.
Haya.
Mariam, umetokea wapi?
Nilikotoka mimi wewe pana kuhusu nini?
Unaniambiaje mimi wewe?
Nakwambia hivi, nilipotoka mimi wewe panakuhusu nini?
Nisikilize Mariam. Wewe mansapu wangu. Wewe ni kapeti wangu. Wewe ni tomato. Tomato unajua? Ndo wewe.
Ni ya chipsi.
Wewe ndo pipi. Pipi tamtam. Unatoka wapi sasa hivi niambie?
Nimetoka katika mizunguko yangu.
Unatoka kwenye mzunguko alafu umeniaga?
Sasa unaniuliza
Umeniaga na kuuliza?
nikwage wewe nani? Na wewe unaniuliza wakati mimi hapa ni nyumbani kwangu. Wewe unaniulizaje?
Ah, wewe kisha kuwa kwako hapa mi ndo unaniita dharau, si ndio?
Ni kwangu.
Dharau dharau.
Ni kwangu.
Ah, nishajua. Wewe.
Sasa mbona unanipiga?
Kwa nini unaleta dharau?
Ah, ni nyumbani kwangu.
Kwa nini unaleta dharau kwako?
Unanipigaje nyumbani kwangu ndio?
Eh? Sasa wanawake kama nyinyi majeuri tunajua tuwafanye nini.
Sasa mbona unanipiga?
Twende tushughulikie huko.
Shoga yangu refu, unajua nataka nikwambie. Mimi kuna mvulana hivi au mbaba, si nimuitaje, mimi hata simuelewi. Alikuwa ananitongoza, ananitaka, maana alimtuma rafiki yake. Akaja akanifuata nikamkubalia. Lakini sasa shoga yangu nimejichanganya. Huyo mwanaume mwenyewe Akiongea ana kigugumizi mpaka akupige pige.
Inafurahisha na kuhuzunisha. Sasa wewe kuzunguka kwako kote umeenda kuangukia kwa mibabu.
Nimejichanganya.
Ah, kwa hiyo sasa unatakaje?
Mimi ndo nilifuata kama shoga yangu ilije kunishauri, kwa hiyo nijue tunafanyaje.
Sasa ngoja nikwambie shoga yangu. Wenzako yani tunakaa mjini kwa nini? Kwa maslahi. Sasa wewe umeenda kuanguka kwa mbabu anakupa nini?
Sio kwamba hana cha kunipa. Lakini sasa mimi nashindwa kuvumilia yale magumigumi yake chumbani muda wote, anataka tu anataka tu anataka tu, mimi ndo siwezi hivyo vitu.
Sasa shoga yangu, kwa ushauri wangu haraka haraka, achana naye.
Niachane naye.
Hata kuzeesha, hata kufuja, kufuja ya nini? Kwa kipindi kile uko na alama ulikuwa hivi. Shogangu, sura hivyo ilivyo sasa imekupa alama shogangu.
Ila hilo nalo neno.
Hadi lipstick zenyewe ukipaka zinafuja shogangu, yani bora hata achane naye. Kwa ushauri wangu haraka haraka, hakufai.
Basi sawa, mimi nikuja tu kupata ushauri kwako. Nashukuru kwa ushauri wako, ngoja nitaufanyia kazi.
Haya, karibu.
Haya basi mimi ngoja niende.
Ndio basi nikutoe shogangu, lakini hilo babu lako sasa sio la kulifuata tena, yaani achana nalo tu. Kwani kakuoa?
Sasa aje nioe.
Sasa je, mambo.
Poa.
Samahani, nilikuwa na shida namba yako.
Una shida na namba yangu mimi? Wow. Wow. He? Mrembo, unataka namba yangu Ya nini?
Ndiyo. Wewe mimi nitakapokupigia utajua nataka namba yako ya nini. Sema na shida na namba yako.
Ah, ko utanipigia.
Ndiyo.
Andika.
Ah, taja.
0 7 1 9. Ushaandika?
Ndiyo nishaandika.
93
Ndiyo 93.
1008.
Ah, sawa.
Zero zero zinakuwa hizi.
Sawa.
Duala unajua eh?
Nalijua.
Tundu je? Tundu unajua?
Ndiyo nalijua kama la sindano.
Mtoto mtundu wewe.
Ah, poa. Baadaye nitakucheki basi.
Haya. Lakini umenitisha.
Nimekutisha nini tena?
Ulivyokuwa unakuja nikajua unataka kunibaka.
Wewe kubwa wote ubakwe.
Mi naogopa kubakwa mimi wewe.
Kwani wewe bikra?
Mi bikra lakini sio sana.
Ah, basi poa mida.
Mi ni bikra lakini sio sana.
Wae.
Sio sana.
Mke wangu, ndio nini ile unafanya hivi?
Kwani mume wangu amefanya lipi baya?
Yaani mimi mume wako nipo hapa, unaniacha mimi namfuata mwanamume mwingine.
Yule fundi mume wangu.
Fundi?
Ndiyo.
Mimi nitakuamini vipi kama yule ni fundi mke wangu?
Sasa utaniamini vipi? Sasa nilikwambia nataka nishone naniliu kuhusiana na nguo ya nanilii. Kesho kutwa tunaingia ukumbini.
Sawa umeniambia, lakini mimi nitakuamini vipi kama yule ni fundi?
Sasa kwa nini usiamini? Kwanza mtu wenyewe hawiki yule.
Kwa mimi nilikuwa na maongezi na wewe mke wangu, umeniacha maana yuko yule ni bora kuliko mimi.
Basi na wewe nisamehe. Yule fundi.
Mimi sipendi hizo tabia ya mke wangu.
Basi mume wangu nisamehe. Usiwe hivyo basi.
Umesikia mke wangu, umeniuzi.
Basi nisamehe. Nisamehe. Usiwe hivyo, nakupenda babangu. Unasikia?
Ah, sitaki tena jirudie mke wangu, umesikia?
Ah, poa, ijirudie. Basi tuende ndani.
Baby, nimeenjoy sana leo. Nimeenjoy sana leo.
Mbona ni kawaida tu.
Mm?
Kawaida.
Ah, ni kweli unajua vitu ulivyonifanyia leo mimi sijawahi kuvifanyiwa hata siku moja. Yaani sijawahi kuvipata. Yaani umenifanyia vitu ambavyo hata nikikuangalia mwili wako muonekano yaani tofauti na yale mambo ulionifanyia.
Are you serious?
Hey!
Okay.
Yaani najihisi mtu mmoja ambaye mwenye bahati. Yaani kupata mtu kama wewe. Ah, najihisi mwenye bahati sana.
Asante, nashukuru kwa hilo.
Mm. Sisi yani nisemeje yani? Maana ningekusifia sana sio watu wakanisikia wakaja wakakuiba bure. Maana jinsi ulivyokuwa mtamu mtoto.
Kawaida tu mbona.
Yaani sipati picha ise.
Ni kawaida.
Kawaida eh? Yaani mimi nilikuwa natamani ingewezekana ungekuja hapo ungekaa hata mwezi, wiki, yani tungekuwa tuna enjoy tu, tunakula maisha, tunapiga bata.
Mm.
Eh,
Inawezekana.
inawezekana eh? Mtoto eh. Se. Sasa hivi ndo najiona mwanaume mwenye bahati, mwanaume ambaye zile shida zangu zote yani nasahau shida. Unajua ukiwa na mtu unayempenda shida unasahau eh?
Mm.
Eh. Yaani sasa hivi nahisi kama dunia yote ni ya kwangu, yaani dunia yote ni ya kwangu.
Hongera kwa hilo.
Yaani sijui ulikuwa wapi siku zote sasa.
Nilikuwa hapa hapa.
Sasa kwa nini nilikuwa sikuoni? Yaani kwa nini kwa sikuoni? Ulikuwa unajificha jificha nini?
Hamna.
Kumbe
Nilikuwa tu hapa hapa. Sijifichi wala nini. Labda tu ulikuwa unioni kama unavyosema.
inawezekana. Ah, se.
Wewe tomorrow.
Ah, nimefurahi sana. Yaani nahisi nitanenepa sasa. Yaani nitanenepa. I say. Ah,
Haya.
au sio?
Mm.
Ah, nitanenepa sana kwenye mapenzi. Raha ya maisha ni mapenzi bwana. Ukiwa na hela uwe upate na mtu anayekupenda, uwe na mtu wa kutumia naye. Eh, ndo maisha, ndo raha ya maisha. Hivi raha ya maisha ni nini?
Kweli.
Eh, hapa sisi cha msingi hapa ni kupata watoto tu, kupata watoto tu.
Mm.
Nyumba kubwa kama hii unafikiri tutakaa peke yetu?
Hamna, haiwezekani.
Eh, tunafatua tu.
Ise mjomba, ise baba la baba, ise Yesu na Maria Kalikiti na Belinda. Mama yangu. Aise jamangu, unaona ile manzi? Ule manzi unamuelewa ule manzi kwanza ule?
Ndio.
Asa mwana ule mwamba alokaa naye pale.
Yeah.
Ule chali mwanangu ule wake mwanangu. Ule chali yani yule chali ase nikikuwa na hela zangu yule baba. Hivi kwani dunia hiyo zidi inauzwa shilingi ngapi?
Hata mimi sijajua inauza bei gani mwanangu.
Yaani nazungumzia ile dunia ile ya kufundishia wanafunzi ile ya darasani ile ya uviringo hivi. Sinaweza kuuza hata 50,000. Yaani ule mwamba ule nikimpiga na hata kichwa mwanangu ule snitch kinoma jamangu. Hata sikiliza nikuelekeze kuhusu ule manzi. Umeona ule manzi? Ule manzi ni wa jamaangu ule sharusharu ule jamaangu bonge bonge mweupe ule mwenye kitambi ule mwamba ule.
White yule.
Yule mwamba anashangaa tunakula wote ugali kila siku na dagaa kila siku tunapiga ugali na dagaa, lakini ule mwamba anazidi kunenepa kila siku. Ule anaishi naye kabisa yani. Kwa hiyo tunafanyaje sasa babangu?
Hapo cha kufanya tukamwambie jamaa.
Hata mwanangu zitaonekana zima waki.
Bora tuonekane mawake, lakini ule ujinga sisi tunakufumbia macho.
Kwa vipi ule manzi unaonaje na mimi nikamkata ule?
Umfanye?
Nikamkata, nikachukua panga nikamkata hata ile sikio kidogo nikampelekea ule mwamba kama ushahidi.
Mwanangu basi. Yaani mimi nikajua kwamba na wewe unataka kunani kumaliza mambo.
Hamna, mimi sitaki kumaliza. Mwamba kwanza nishakwambiaga mimi kila siku mwanangu kwanza nimezaliwa mpaka sasa hivi na miaka 20 sina ngapi. Yaani hapa ninaye ndege wangu yani ametamia mayai mawili aje kutotoa taili.
Hata moja.
Sasa mimi ule manzi nampeleka wapi na namba kitu gani? Sasa mwanangu sasa sikiliza. Mimi roho imeniuma. Na ninavyoongea hivi mwanangu hata Mwenyezi Mungu ananiona haya mimi na hapa hivi haya. Lazima nikamwambia brother Sharu. Yule jamaa lazima tumfanye kitu mbovu ule chali yule.
Lakini mwanangu sikia nikwambie. Wanaume subra, wanaume kabali mwanangu. Kuwa na kabali. Ya watu, yache yao ya watu, ya kwako yao ya kwako, shika yako. Na Sharu ashike yake, na mwamba ashike yake kama anavyoshika pale. Tuvunge.
Aise mwanangu, kumbe na wewe unakuja kuniletea habari za kiwake, kumbe mwanangu kumbe ni wale wale tu kina Amina na kuongea hapa, kumbe huna mikazo yoyote. Kumbe hata akitokea hata mmaza kitu chapa sisi tunakimbia. Sikiliza, mimi nakumchana ule mwamba bwana. Kuhusu demu wake anavyoleta mazingira yake ya ajabu.
Sasa unasikia cha kufanya hapa. Tumfuate mwamba kwanza tumchane. Akizingua tunamfuata Baza Charu tunamchana naye kweli.
Hapo umeongea pointi jamaangu. Yaani katika siku ambazo umeongea pointi na tungekuwa klabuni lazima ningekununulia hata mbege.
Ndege.
Tuondoke kwa mwamba tukamwelekeze.
Poa poa.
Baridi. Ora vipi mkula baba Buda Jombi.
Yes.
Ni gudi arifu jamangu chali yangu.
Mwanangu anumiza mwanangu, anumiza mwanangu.
Oa unakaa kimanzi mpe tano baba. Ora hili ni mjengo lote la babako na mzazi au la kwako wewe peke yako.
Hii mwanangu nyumba yangu.
Aise babangu mimi nakuchukuliaga re mmoja mbu mmoja kumbe ni chali mmoja yani ambao unajielewa sana uko fact na maisha. Sema kuna vitu ambavyo nakuwaga una fail sometime.
Babu mimi sifeli chuga mshikaji wangu. Mimi napambana kishenzi mwanangu. Yaani hadi kule kote kule, umeona kule nyuma kule, ukaenda hadi kule kote mimi eneo langu mwanangu. Mimi napambana.
Wewe unapambana sema sometime mwanangu wewe ni bonge la wakili yani liwaki fulani yani mwanangu mimi nakukubali lakini sometime kwa kitu ambacho uloifanya niliokuona.
Nini nimefanya nini sasa mimi?
Yaani kitu ambacho yenye kunifanya mimi muone nikakuchukia kishenzi jamaangu.
Oh, vipi mshamba simuelewi babu?
Sikia nikwambie. Mwanangu wewe unayumba, ingawa kuna una maisha mazuri nini, mjengo mkubwa nini, msauzi, lakini unayumba mwanangu.
Mimi nayumba mwanangu. Mimi siyumbi.
Wewe unayumba ndio. Wewe unayumba. Wewe uelewi, uelewi.
Nayumbaje? Mimi sielewi nayumbaje sasa.
Oa, haelewi huyo anayumba nini?
Ora jamaangu, nataka nikukumbushe safari moja tulitoka hapa hivi majani mabichi kwa hapa bondeni tulikuwa tunapandisha tuko Mtube.
Ndio.
Naomba tuko Mtube. Siku na mpanga moja tulikutana nao hapo kati fupi fupi hivi nikaiko nilikuwa naita udugu fulani hivi sinaelewa ile mpanga.
Ile manzi ya pale ile.
Ile mpanga ile.
Mwanangu ndio naikumbuka mwanangu. Manzi tamu ile.
Unaikumbuka eh?
Manzi tamu hatari babu. Si nikwambiaga mimi kipindi kile.
Ora baba nataka kuniambia ile manzi umeikata kweli?
Vipi la kuoa kabisa mimi ile mwanangu.
Ise babangu katika kitu ambacho umefeli ndio. Mimi silikuelekeza ile manzi ni ya jamaa yangu Sharukani.
Wewe bwana Shoka, acha na Sharukani, Sharukani kitu gani mwanangu? Sharukani mshamba tu yule.
Sasa sikiliza bro, si tumekuja hapa jamangu tumekufuata kwa hilo swala, si hatutaki bwana uendelee na ile manzi.
Yaani kama uwezi, mimi naenda kumpelekea jamaa taarifa zote na mmwagia mchele wote yani.
Ya.
Mchele wote bila mandondo, unajua.
Mwanangu, hayo mambo ya kike mshikaji wangu hayo.
Umeona? Sio mambo ya kike, wewe unaweka mambo za kike baba, mimi si nilikuelekeza.
Sikia nikwambie, unavyoleta pigo za kike hizo, kwa sababu wewe umeshaelekezwa kila kitu kwamba yule demu wa Sharukani. Haya.
Pia mwanangu nikwambie, yule demu bwana anamtongezea mwanaume mwenzie.
Mimi baba, mimi si nilikuelekeza mimi na ndege, mimi si nilikuelekeza na ndege niko naye muda mrefu hajatotoa mayai.
Ndiyo sasa si mshenga huyu mshenga huyu.
Sasa yule mtoto mimi nampa kitu gani?
Mimi wangu akatotoa sasa mshikaji wangu, mimi nafanyaje sasa?
Sasa baba, sasa tukubaliane kitu kimoja, demu namwacha umwache.
Mwanangu demu kumwacha itakuwa ngumu. Demu mtamu mwanangu. Chuga demu mtamu yule.
Inatakiwa umwache, achana naye yule demu wa mtu.
Ah. Hiyo itakuwa ngumu mwanangu.
Baba, ni katika kitu ambacho yani
Haina ugumu, hiyo simple tu babu.
Sasa mimi naanzaje kumwacha kwa naanzaje?
Hiyo simple, sisi ndio vijana wa mtaani, akitukodi sisi, blaza akitukodi sisi.
Mtoto mtamu yule babu.
Oa, akitukodi sisi tunakufanyia umafia mwanangu, hatukujui sisi akitukodi bro.
Nani sijawaelewa umafia kivipi yani?
Oa, hatujui huyu sisi.
huyu jamaa hatujui sisi.
Hatujui wewe. Yaani wewe unacheka na sisi tu yani.
Kwanza sisi hapa ni watoto wa Kinyerezi, sio watoto wa Bongo ujue.
La, mimi mwanangu jamii sio mtoto wa Sinza, sio mtoto wa Masaki mwanangu mjue.
Sikia nikwambie.
Mimi nimeishi Vingunguti, Kipawa, alafu ndio maisha yangu ujue mwanangu.
Hapo kwenye minyama nyama tu
Acha
We,
mwanangu.
hizo, mbona mtapiga hizo washikaji zangu nyinyi eh?
sikiliza, sikiliza, tulia, tulia baba, nikuelekeze kitu kimoja. Hivi ukiona mgorolo unajua ni chalia wapi? Ukiona huo mboshori, ukiona hii kitu tofauti.
Wewe si mtalii kutoka kwa Arusha huko babu.
Sasa mimi natembea na mafuta baba yangu, sio mafuta ya mnara na mafuta yangu.
Ya kula.
Mimi natembea na mafuta baba, sio mafuta ya mnara ya nazi ya kupakia watoto wawe laini laini.
Mafuta ya kula au sio?
Si tunatembea na vilainishi.
Watoto wa shuga sisi tunatembea na vilainishi.
Hiyo ni hizo mwanangu. Demu mtamu, mimi kumwacha siwezi mwanangu.
Sisi tumesha mchana baba, wewe muendelea kudili naye.
Oa baba, sikia nikwambie, ishi hivyo. Wewe unakaa Vingunguti. Kule Vingunguti zinakaa nyama tu peke yake, minyama nyama. Kwa wewe tutakufanya kama minyama nyama.
Na sisi nyama tunakula baba, tubakizi.
Au demu mnamtaka nini yule?
Nyama si tunakula.
Chukua hilo hapo. Sisi tunakula hadi nyama. Kwa kama mtoto wa Vingunguti nyama tu.
Sisi tunakula nyama.
Baridi wanangu, kama mmeamua baridi tu.
Sisi tunakula nyama baba.
Linda sana.
Ah.
Ishi nalo hilo.
Baridi tu kama vipi?
Hatuandafia watoto wa Vingunguti sisi.
Kwa hiyo sasa babangu,
Ya, naambia.
tumetoka kwa ule mwamba.
Ah, ndio kweli.
Sasa tunampata vipi bwana Sharukani? Tuelewe jinsi gani tunamuelekeza kuhusu manzi yake inavyokuwa ina danki danki na watu tofauti tofauti katika maisha. Sasa najua inabidi tufanye kitu ambayo aina gani babangu? Ni jinsi gani tunafanya mchakato ambao tunaweza tukampata bwana Sharukani tukamwelekeza kuhusu hiyo kitu.
Unajua Brother Sharu yule demu anampenda sana unajua.
Naelewa hilo, ndo maana nimemtongozea
Yule jamaa tena, yule demu inavyoonekana tena anampenda.
sana sana.
Kwa pale ndugu yangu, kama sisi wanaume kabisa wa kweli kabisa, ambao ni wanaume lijali, oa, kuna kitu.
Ndiye baba.
Kuna kitu kwa sababu Brother Sharukani anampenda sana. Yule mwamba tena akasema kuachana naye hawezi, anampenda naye pia sana. Inaonekana mwanangu yule mtoto kuna kitu.
Mimi unajua nilichelewa kitu kimoja, ule manzi kama so ukwaju ni asali au lehani.
Yaani nadhani ni yule mtoto ni mtamu kishenzi.
Oa.
Kwa jinsi yule mwamba tulivyomfuata na maelezo yake anavyosema hawezi kumwacha, yule mtoto ni mtamu. Na kama yule mtoto ni mtamu babangu, inabidi kivyovyote vile si tuonje.
Ya, kwa sababu yani sisi hatuwezi kuwa tu yani ni wazee wa kuwafaitia watu kwenye maisha mwanangu. Haiwezekani.
Kuwatuliza watu katika mapenzi ni kitu ambacho si hatuiwezi.
Haiwezekani, sisi wanaume lijali.
Baba.
Anavyomsifia kwamba mtoto sijui mtamu ni nani. Mimi nilikuwa nasikiliza mwanangu, nilikuwa nasikiliza mtoto mtamu. Sio masiala.
Yule mtoto atakuwa ni mtamu. Kwa sababu yule mtoto ukija kumwangalia kwa chini jinsi ile kiumbile yake ni kipisi fulani hivi, ni kama kile kigogoni kilichokatwa huku mbao za huku juu zikachana mbao teni teni, huku chini unapata pando mbao siri siri. Kile kitoto kilivyokuwa chini ni 3, lakini ni kifupi, ni kitoto ambacho kikiweka katika triangle ya kitanda baba yangu, walai tena. Yaani unaweza ukasizi kabisa jamaa yangu.
Hivyo nafikiri kwamba mimi na wewe wazo wenyewe wa kushare tumpate ule mtoto, mshika mguu, mimi nimeshika mguu. Nini ile biduko biduko naijua mwanangu.
Ile baba mimi naelewa.
Sasa
Sasa tunafanya kitu aina gani hapa ili ambayo tumpate ule manzi?
pale cha kufanya inatakiwa tupige huku na huku. Tumpate jamaa yule pale. Tutie maneno kwa yule dem, tutie maneno, tuwachonganishe babu, tuwapiganishe ili sisi tuishi kati, tunajua.
So sasa tusiseme tutie yule demu maneno, si kwa yule demu maneno, yule demu maneno. Hawezi kutukubali sisi. Yaani cha msingi unajua iko vipi? Hapa sisi tunapoondoka hapa ni mguu wetu mguu wako. Yaani mguu wangu mguu wako. Tunaondoka moja kwa moja kwa brother Sharukani kumuelekeza kuhusu demu wake na hizo habari za kijinga, na tunaenda kumtaja na ule mwamba Bwana Buda. Tukishamtaja Bwana Buda watagombana, watakuwa wanatafutana.
Wanatafutana.
Kwa hiyo sisi ule muda watakuwa wanatafutana, sisi tunamzungukia kwa nyuma, tunaenda kukata mzi.
Na sio wachonganishe au sio?
Mimi sina kuelekeza hilo ndio dili dani, na tusichelewe babangu, tuondoke zetu sasa hivi.
Tujikatae baba.
Wazo lisile kuja lingine jipya tukaenda maskani kuvuta.
Ule mzigo lazima tukamate, tuishi nao, mtoto mtamu yule anavyoonekana mwanangu.
Mtoto mtamu, tuondoke.
Poa mwanangu.
Umetoka wapi Mariam?
Nimetoka chooni.
Umeniaga?
Na chooni pia nikuage.
Unatakiwa wewe uniage kokote utakapokuwa unaenda. Kokote kule. Uende hivi, uende hivi, uende kibla, uende left, right. Mimi unatakiwa uniage. Si unanielewa?
Lakini nimetoka tu chooni.
Na wivu mwenzio.
Wivu mpaka chooni. Basi funga kamera.
Hivi wewe unadhani wakikubaka huko kwenye vichochoro huko nani atakuokoa?
Sasa pale atanibaka nani jamani baby? Pale hamna hata kichochoro pale. Kichochoro kile pale.
Demu anapenda kurahisisha mambo wewe. Kwa hiyo haubakwi pale au sio?
Mimi sibakwi. Kwanza mwanaume atakayekuja kwanza kunibaka mimi anaanzaje?
Hivi ulivovaa hivyo na kule kichochoroni si unabakwa sekunde 30.3 wewe.
Hamna anaweza kunibaka.
Sikiliza. Kwanza sasa hivi na mashaka na wewe.
Mashaka gani tena?
Zamani ulikuwa unanipa kila siku. Kila sekunde. Unanipa mpaka napotezaga fahamu, unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa hivi nikikuomba kunipa imekuwa issue. Wewe una bwana.
Mimi sina hata bwana.
Una bwana kama sio Bwana Yesu. Bwana yoyote yule wewe unaye wewe.
Mimi sina bwana, hayo ni mashaka yako tu. Mimi sina bwana. Kweli.
Una bwana?
Sina.
Una uhakika?
Haki ya Mungu na hapa sina bwana.
Nitakwenda kukuchungulia mimi nihakikishe kama nikakuchunguze.
Twende kanichunguze. Mimi sina bwana bana baby. Mashaka yako tu jamani.
Usinipapase hivyo, unanipandisha mizuka iliyofufuka. Chagua moja, kunyoa ama kusuka.
Wewe nawe bwana.
Sasa sikiliza.
Potezea.
Mimi natoka. Sawa? Hapa naona umefuafua hapo, umechafua chafua kote hapo umechafua chafua, au kwa sababu kwako Ndo maana unapadharau.
Mwanamke mazingira safi.
Mwanamke mazingira, umemaliza kufua maji mwaga kule, mwaga hapa, nikiteleza mimi mtu mzima.
Sasa atajuaje kama nimefua jamani? Majirani akija bidi ajue kama hapa kweli huyo katoka kufua.
Sasa sitaki utoke toke.
Sawa baby, usijali wala nini.
Sitaki utoke toke toke.
Utaki nitoke toke.
Ah, ni busu hapa.
Yeah.
Busu vizuri mbwa wewe. Mfupi. Sema ndo nimekupenda hivyo hivyo.
Si ndio chaguo lako jamani. Sasa.
Ndio chaguo lako. Ehe. Bwana Kido, ndugu yangu, maisha sasa hivi yamekuwa magumu.
Maisha yamekuwa magumu.
Maisha yamekuwa magumu, lakini tukikaa tunawategemea wazazi nao pia kwenye kila kitu tunawapa ugumu wazazi.
Sasa unajua nini yule ndugu yangu? Sema unajua maisha yamekuwa magumu sasa hivi. Sasa kwa tunawategemea wazazi labda nini tunapenda. Mifumo tujakaa vizuri, mifumo kama inakaa vizuri nini mambo tunawapanga na butuka. Mbona naondoka tunaenda kupanga tu maisha mengine yanasogea mbele huko.
Unajua nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kido, tokeo umebalee, ulitakiwa hapa nyumbani usiwepo kabisa. Ushaelewa? Lakini wewe mwanangu, kila kitu unategemea kwa mzazi. Chai asubuhi kwa mzazi, chakula mchana kwa mzazi, usiku hivyo hivyo, na kulala juu, ulale umo umo tena. Kido, tunawapa wakati mgumu sana wazee wetu.
Sema hizo dharau sasa.
Mimi sikudharau, nakudharau vipi wewe wakati mwanangu?
Hizo dharau sasa. Unadharau kwa sababu mimi kwani kula kwa wazazi eti afu eti tokea nilipo barele nitakwenda nikapange sijui nini. Kila kitu kutoka mifumo, sio tunarudia tena mara kwanza. Hapa hivi nakwambia kila kitu kutoka mifumo, maisha ni formula. Kama hujapangilia leo mwisho siku unakuja kuaje babu? Au wewe kwa sababu unaona maisha safi nini umetoboa basi unajua maisha umemaliza, sio?
Mimi sijatoboa, mimi nimejitafuta ujue.
Na mimi najitafuta sasa.
Nimejitafuta ujue.
Na mimi najitafuta nikijipata tu.
So kama nimetoboa kivile kama unavyofikiria wewe.
Wewe umetoboa nini mpaka hivyo kepu nzuri, nini t-shirt kali, msaa shilingi 60,000. Alafu sasa hujatoboa. Angalia mimi jinsi nilivyo. Subiri tupambane, maisha yanapokuja kukaa sawa tu. Wewe mwenyewe utaona mwanangu, nina mpira nini?
Shida yako Kido, kitu hiki una paniki mzee, una paniki. Yaani usiambiwe kitu kidogo kinakuwa kikubwa.
Aswe sana.
Yaani wewe si ukoje mpaka unaanza kutaja kofia zangu.
Ora ora ora, ni hawa hapa hivi vipi stage mbao
Chuga tutakuja kuumizana bwana.
Jeje kaka.
Tutaumizana wala tuumiza ujue.
Tulia, ni hawa hapa, nimeshafika mtu mzima.
Amekomaa huyu mbwa huyu.
What?
Ni hawa hapa baba.
Chuga, unataka upige huku gugubizi kiondoke. Maana wewe ungepiga ndio vizuri. Unaumiza vidole babu.
Sikilize baba, tena basi mimi nacheza kibao kata Tanga.
Unacheza karate au kung fu?
Nakata vibaya mno, ni kuna swala la kukata.
Koma kwa kivulande.
Mimi nakata sana baba.
Anaonekana mlaini sana huyu.
Huko kama kivulande wa kibao kata ndo huyo.
Mimi nakata baba, yani kukata usipime mpaka majirani kuja kuniangalia wanataka navokata. Mimi nakata baba. Yaani katika mazingira ya kukata mimi nakata.
Sema nini unazungua babu?
Chuga, unaongea sana, shida nini?
Ora baba, sasa nimekuja hapa ni hawa hapa, nataka nikumwagilieni kuku hawa hapa wale mchele. Sikiliza.
Baridi.
Kuku?
Tuendelee bana.
Tulia baba, tulia, mimi nikuelekeze. Kwanza hii imekuja kwa ajili yako.
Kanishtua aliposema kuku, sijala kuku siku nyingi.
Wewe vipi wewe? Unabaka mada, subiri aongee.
Sikia, unasikia babangu? Ule manzi yako unakaa nao pale mtaani, si unamuelewa bwana.
My wife.
Je, ule mpenzi wako ule ulinituma kipindi fulani nikutongozee.
I love her so much yani. I love her so much.
Sasa ule manzi mwanangu babangu, kitu ambacho anakifanya mimi kakaangu ese kinaniumiza, kinatamani kuniliza mpaka mimi yani. Yaani ule manzi anatokea na kuchiti kabisa na ule jamaa ule mbavu mbavu mwembamba buda. Umesikia baba? Yaani ule demu anakufanyia kitu ambacho kinaniumiza mpaka mimi, anakuchiti na ule jamaa wako buda, afu mimi naona taarifu.
Ananichiti vipi yani? Nini maana ya kuchiti kwani?
Yaani ule anatoka na ule mwamba nimemkuta kabisa, namkaribisha magetoni kwake, wamekaa kabisa baba yangu.
Baba. Buda huyu huyu buda wa kwa nini wa kuabudu au buda gani?
Aso buda Ule soma wale mabuda na nyoa mapara, kuna chali mmoja yuko na kidari. Unajua kwa nini anampenda yule jamaa?
Basi
Unajua kwa nini anampenda yule jamaa? Wewe tatizo lako una kitambi baba, ule jamaa yuko plain.
Namwambiaga mimi, unamwambia mimi.
Kwa mimi na mimi niwe plain au sio?
Wewe unabidi uwe plain.
Kwa plain nyeupe.
Sema mimi kitu imeniuma, mimi nataka baba umfanyie yule buda kitu kibaya. Ule jamaa mpaka
Kwa buda ameamua kutoka na demu wangu au sio?
Yaani amepita naye msanga.
Anataka kunihamisha mimi au sio?
Anataka kukuhamisha wewe. Yaani kifupi
Mimi mwanangu nisikufiche au sio? Mimi nyumbani nimetoka, lakini sasa hivi si nakaa na ule demu kwake. Kwa mimi nilivyokuwa nakusema hapa nakusema bure tu.
Ah, kumbe
Mimi nakaa kwa demu. Wewe si unakaa kwa mama yako. Mimi sasa ndo nakaa kwa huyo.
Yesu.
Wewe mwanangu wewe punguani. Sasa unaniponda nini sasa? Si yale yale tu wewe tena king'ati.
Sasa huyo buda,
Mimi kweli king'ati yani.
Ana bunge la mjengo. Buda. Ndio maana ule demu
Yule jamaa kajenga.
Amejenga jengo lake kubwa tu pale baba. Mimi mwenyewe nimeshangaa, mimi nilikuwa namchukuliaga mbu mmoja.
Sasa kama Buda kamchukua Mariamu kaenda naye kule kwenye mjengo. Na mimi si ndo nitaenda kukaa kwenye ule mjengo.
Yule mjengo lazima ukakae kwa sababu wewe umefuga hizo kitambi.
Ah, we mambo ya kwenda kupakana mafuta hayo sasa.
Tena futa lenyewe siku hizi vijana roho mbaya wanalipiga huku. Kama uwaoni vile wanaleka huku.
Sasa wanangu tunafanyaje?
Hata baba nisikilize, mimi nimekuja hapa. Si umeona leo nimekula kimazoezi kabisa, ni fresh, yani kumkanda jamaa fresh. Ukimchukua nao bwana Kido, ukimweka kate na ukienda nao ukipiga naye kitambi, ukiona tuzuia ngumi ngumi.
Sasa tusifanye haraka haraka. Mimi nachotaka kukifanya, mimi si nitakutana na Mariamu. Nikishakutana na Mariamu nambananisha. Nitataka Mariamu sasa ndo amwite Buda. Ndo pale sasa tunapiga show pale. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Yani la kwamba tunamkamata na ushahidi wa kutosha kabisa.
Yaani unampigia simu anakuja pale au anakuja
Demu ndo anampigia simu.
Ase babangu una akili yani mwanangu, yani ukipunguza kitambi tu baba umefika mbali mbinguni.
Na unajikazaga basi. Macho yakatoa salamu hapa ndo uone unajikaza basi na wewe.
Sisi watu wa Zanzibar bwana, yani hatujazoea kukaza.
Umesikia babangu? Umesikia?
Unyada, utata, utata, utata.
Au sababu akishua ndio maana unanisumbua, au umejua nakupenda ndio maana unanikazia. Kila siku natega mingo, Umenitekea mitindo, Unaniletea maringo, Unanichinjia machinji on number one African queen.
Yeah. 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 Yeah.
I just wanna be your king.
Yeah.
Mariamu.
Nabe.
Nakuita tena Mariamu.
Nabe.
Ulichokifanya kwangu mimi sijapenda. Sija.
Ora baba mchane vile vile umanzi analeta ukirenga.
Tulia na mchana mwanzo hadi mwisho huyu. Na kuchana leo kinoma noma. Huyu anatembea na mwanaume mmoja. Anaitwa nani vile?
Anatembea na jamaa fulani anaitwa Buda nani huyu? Mpoyoka J4.
J4. Wewe kutembea na J4 wewe?
Hapana, mimi mbona sitembei naye.
Yaani unatembea na J4 eti kwa sababu eti ana nyumba eti ana nyumba ndo anatembea naye eti.
Huyu anatoka na J4, mimi si
Ile nyumba na jina lako?
Hapana.
Ina jina lako?
Hapana.
Wanawake siku hizi mna matatizo gani nyie mbwa?
Mimi sijataka kwa sababu ya nyumba jamani.
Umemtaka kwa sababu ya nyumba. Sasa umepata nini kwa J4?
Sasa mimi mwenyewe sina nyumba. Mimi mwenyewe nina nyumba.
Umepata nini kwa J4 niambie?
Yeye tu alinitongoza lakini mimi sikumkubali.
Ora baba
We mwanamke gani akatongozwa na mwanaume mwenye nyumba au mwenye gari akakataa?
Mimi sijampenda.
Ah, wewe.
Ah, ora. Ora, mimi bora nilikwambia ukatafute nyumba yako ujue.
Labda mi madem siwajui.
Mimi sijamkubali bwana, kama mtu mwenyewe mbaya.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Tupoteze hiyo yote, au sio? Shika simu hii hapa.
Sasa hii simu ya nini sasa mimi?
Ora.
Piga simu mwambie mwamba mi sipo. Afu yeye aje aone.
Ye baba hapo sasa.
Piga simu mi brother menu nsamboi lakini mtata.
Wewe msamboi baba. Kora baba hapo kwanza hapo ulichokifanya umefanya kitu kikubwa sana.
Mimi
Sasa kabla sijaongea naye sasa nimwambiaje?
Piga hiyo call madha. Ara wewe utajua bwana.
nasema hivi, piga simu hapo mwambie hivi kwamba mimi hapa home sipo, afu aje akanyage aone sasa.
Haya timbe.
Haya.
Kudada deki. Kama hajapakwa mafuta leo sio mimi yani. Piga.
Mimi mtu mwenyewe hata hapatikani bwana.
Unasemaje wewe?
Hapatikani kweli. Mimi nimepiga simu hata hapatikani, si unaona?
Bwana bahati leo huyu.
Ah, ora baba, ora baba. Mimi nimechoka.
Kwake si unapajua?
Nilipita tu njia, nesi si anakaa pale juu.
Ah, baba.
Hapo hapo juu, hapo hapo juu. Nenda kamwambie. Mfuate, mlete. Tunajificha kwenye pale, umeona pale? Kwenye lile chaka pale tunajificha, tunamsubiria huyo J4 huyo anayependa kula watoto wa watu.
Lakini baby, wakati napita kwenda gengeni, nilikuta pale mlango umefungwa.
Mi sijui hilo. Nenda kanilete.
Ora baba nisikilize.
Inuka, changamka, inuka. Unamchekea nani? Mwanangu, nikwambie kitu kimoja. J4 kakanyaga.
Yaani hapa ni
Kakanyaga mi uje mtata ujue.
mimi nakuelewa baba, yani hapa karibu ile pararapa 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 ameatimba katimba.
Yaani kakanyaga. Unaona? Sasa nataka nikupange kitu.
Yera baba yangu nakusikiliza.
Udemu ujue mimi nakaa bure hapa nala bure.
Mimi sinaelewa.
Nimetoka home kwa afa demu anajua kupika huyu unaambiwa.
Babangu, mimi sitaki kukuona.
Afu J4 eti anakuja kumchukua tu yani anamchukua tu yani.
Vipi sasa?
Fresh mambo mzima.
Shwari za miaka.
Fresh, niambie.
Uonekane rafiki yangu.
Mi nipo.
Upo wapi? Upo wapi? Unakaa wapi kwanza?
Mi nakaa hivyo juu hapo.
Uko juu. Uko juu mishe gani uko juu? Hebu tupeane michongo rafiki yangu.
Hamna kawaida.
Mara tangu kipindi kile shuleni afu urefu kage yule rafiki yako. Ah! Ase, mimi unajua shuleni nilikuwa niko mfupi mfupi kidogo lakini sasa hivi.
Kawaida.
Ah, see. Vipi lakini?
Fresh, niambie.
Wapi unaelekea wapi? Shwari.
Mi nilikuwa naelekea TV kwa kuwa nimekutana na wewe.
Ulikuwa unaelekea wapi? Mitaa ipi? Huku chini huku?
Nilikuwa naelekea hapo kwa shoga yangu mara moja.
Ah. Sasa niambie, nipe mishe basi.
Mi ninaishi rafiki yangu. Kwani unafanya mishi gani sasa hivi?
Basi maisha magumu wewe. Yaani mpaka nimekuona yani naona kweli hela posho hiyo hapo. Da, mwanangu mimi nipo tu rafiki yangu.
Sasa sikia, kuna issue. Kuna kingamuzi ambacho mimi nimenunua mule ndani. Sasa
Kingamuzi gani kwanza, cha dishi au kingamuzi cha antena?
ni cha antena tu.
Cha antena unataka
Issue ni kwamba nilikuwa natafuta fundi wa kwenda kunifungia ile antena, maana kuna tamthilia fulani hivi mwanangu.
Hiyo usipate shida. Sasa wewe cha antena kinakusumbua, cha antena kinakusumbua. Unao mtalimbo?
Upo.
Upo.
Yaani nao.
Mlingoti kitu mlingoti unacho.
Kila kitu kipo.
Unataka kiende juu. Wewe kuna mrefu.
Yaani kila enda tu kipae.
Barida.
Ile kuna tamthilia fulani mwanangu inaitwa Mtaa Kaza Moyo,
Oh, hiyo nishaipata ya Dr. Chen.
Mimi Dr. Chen ndo kaniua kila kitu mwanangu.
Wewe. Yaani usisumbuke hiyo nishaijua. Yaani hapo kwanza ipo episode ya pili tu. Yaani ikija kutoka nyingine wewe.
Yaani wewe
Hiyo yani Dr. Chen kwanza kaua kwanza hiyo. Mimi unajua mimi mwanzo nilikuwa bado sijajua vizuri, yani nashangaa naangalia hii watu mbona wamejaa huko wanachungulia vitu gani? Ah, kumbe nikakuta hiyo ndo tamthilia hiyo sasa. Yaani mpaka mimi sasa hivi yani wewe unataka ukafunge kingamuzi kwa sababu ya hiyo.
Yaani huyo Dr. Chen
yani juu chini, yani mimi naijua hiyo. Yani hapa ikija kutoka nyingine nitakuja kuangalia kwako. Kwa hiyo nataka Sasa hivi yani.
Yaani hapa naona kama vile anachelewa. Sasa hivi.
Yani sasa tunasubiri nini sasa?
Twenzetu mwanangu.
Ya, kwa hiyo safari yako nayo ishairisha.
Huku ni huku ni huku.
Huku ulikuwa unaenda.
Huko siendi tena. Yaani Dr. Chen mimi ndo nafanya.
Tuondoke. He, si ndio huku?
Ndo huku.
Tulia. Tulia hivyo hivyo.
Ora baba. Ah, sio yule mwanangu. Yule pale hajasuka ujue. Baba, huyu sio huyu alikuwa hajasuka yule. Ora babangu.
Usoje hivyo?
Usoje ipoje pia pale imepiga.
Hata kwa nini umemvamia na wewe?
Sikutokana na urefu baba yangu jinsi alivyo kama yeye.
Unavamiaje watu? Uso wajua mbwa wewe. Sikiliza bwana. Mimi naenda kunywa maji.
Unaenda wapi baba, mtu amezima?
Unyara, utata, utata, utata.
Au sababu akishua ndio maana unanisumbua, au umejua na kupenda ndio maana unanikazia. Kila siku natega mingo, Umenitekea mitindo, Unaniletea maringo, Unanichinjia machinji on number one African queen.
Yeah. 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 Yeah.
I just wanna be your king.
Yeah.
Come to me baby, come to me.
Yeah.
You're my lover, my fantasy. Out there.
Nikipiga unakata, ukipokea unafoka, na maneno kuropoka, unaanzisha utata.